Hapo ndio ilikuwa kituo chetu katika kipindi chetu cha wiki ya jana, na kwa kuwa ile ilikuwa ni fardhi ya tatu, basi leo biidhnillahi tunaiangazia fardhi ya nne katika fardhi 13 za sala kwa mujibu wa kitabu tulichokishika. Sema arabi nne, alfatihatu ni Fatiha, kwa maana ya Suratul Fatiha. Arrabiu nne, yani faradhi ya nne ndani ya sala. Alfatihatu ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hiyo akasema ni nguzo. Ikiambiwa ni nguzo ni faradhi, ikiambiwa ni faradhi maana yake ni wajib, ikiambiwa ni wajib maana yake ni lazima. Sema ataileta illa limadhurin, isipokuwa kwa mtu mwenye udhuru au mwenye kupewa udhuru na sharia. Illa, isipokuwa limadhurin, kwa yule mwenye kupewa udhuru kisharia. Na akataja moja ya namna za udhuru, akasema lisabqin, kwa ajili ya kutanguliwa. Lisabqin, kwa ajili ya kutanguliwa, kwamba Fatiha itasomwa ndani ya sala na mwenye kusali yeyote, tena katika hali yoyote. Hapa tutaona Fatiha inasomwa katika kisimamo, lakini hata yule ambaye ameleta nguzo ya kisimamo kwa mbadala, kama ni kuketi, kama ni kulala, kama ni kuashiria, kama ni kupitisha nguzo moyoni, basi ni kila rakaa ni wajibu kuileta Suratul Fatiha, ila isipokuwa limaadhurin, kwa yule mwenye kupewa udhuru. Na mfano wa kupewa udhuru lisabqin, kwa kutanguliwa. Sabqin, kutanguliwa. Maamuma wako wa aina zaidi ya moja. Kuna maamuma anaitwa muwafiq. Huyu ni yule ambaye ameanza sambamba na imamu. Na kuna maamuma anaitwa masbuqun. Huyu ni yule ambaye amejiunga katika sala akiwa ameshatanguliwa. Sasa lisabqin, kwa ajili ya kutanguliwa. Yule aliyekuja kujiunga katika sala wakati sala ilishaanza, basi katika namna fulani fulani ile Suratul Fatiha kwake inaweza ikaanguka. Ndio lile neno illa limadhurin, isipokuwa kwa mwenye kupewa udhuru, kwamba anaweza asisome Suratul Fatiha. Sasa yaliyopo kwa huyu mwenye kutanguliwa ni kwamba ikiwa alijiunga na sala na imamu anaondoka au ameshaondoka katika kisimamo, imamu amekwenda kwenye rukuu, yeye lake litakuwa ni kufunga sala na kisha moja kwa moja kumfuata imamu kwenye ile nguzo ya rukuu. Kwa hiyo kwake ndilo hilo neno illa linakuwa limefanya kazi, kwamba yeye hatosoma Suratul Fatiha, imeanguka yote. Na huyu anaambiwa kule kutanguliwa kwake ni hakiki, kutanguliwa kwake ni kutanguliwa kwa hakika. Anajiunga na sala na imamu ameondoka au anaondoka au keshaondoka kwenye kisimamo.
Kwake inaanguka Suratul Fatiha yote, anakwenda moja kwa moja kuungana na imamu katika rukuu, kwa lengo kwamba akimuwahi imamu katika rukuu, kisharia atakuwa ndiyo ameiwahi pia ile rakaa husika itaingia katika hesabu yake. Kinyume na huyu, kuna yule ambaye naye ni mwenye kutanguliwa, lakini amefunga sala imamu akiwa bado yupo katika kisimamo, na akaingia katika kuisoma Fatiha, hajenda mbali, imamu amekwenda rukuu, basi yeye na yeye atakata ile Fatiha yake na kuungana moja kwa moja na imamu katika ile nguzo ya rukuu. Hawezi kusema ngoja nimalizie Fatiha yangu. Akiimalizia kisha akaenda rukuu, akamkuta imamu bado yupo kwenye rukuu, akaweza kutulizana pamoja naye japokuwa kiasi tu cha kusema subhanallah, atakuwa rakaa ile na yeye ameipata. Lakini akisema namalizia, alafu akamchelewa imamu pale katika rukuu, atakuwa ile rakaa yeye hakuipata. Ni nukta muhimu sana, kwa sababu tunaona misikitini wakati mwingine mtu kahirimia sala na imamu tayari kishaondoka katika rukuu, anarudi katika i'tidal, basi na yeye anahirimia kisha na yeye anakwenda rukuu. Rukuu ile kwake haina maana, kwa sababu tayari kishamkosa imamu kwenye rukuu na ile rakaa pia ameshaikosa. Lake ilikuwa ni kufunga sala na kisha kuungana naye imamu wapi? Katika i'tidal, hali ya kuwa kwake rakaa ile haingii katika hesabu zake. Imamu akitoa salamu, yeye atasimama kukamilisha kile ambacho kilimponyoka. Hilo moja. Lakini jingine ni kufahamu kwamba yule masbuk akifunga swala anatakiwa moja kwa moja aingie katika kusoma Suratul Fatiha. Yani kafunga sala, imamu bado hajenda katika rukuu, yeye moja kwa moja aingie katika kusoma Suratul Fatiha. Maana maneno hayo ni kwamba asishughulike na yale mambo ambayo ni sunna. Maana ukihirimia, miongoni mwa sunna zilizopo kabla ya kusoma Fatiha ni kusoma dua ya ufunguzi wa sala ambayo ina sura zaidi ya moja. Sura moja hapo ni ile Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ile ni moja ya sura za dua za ufunguzi wa sala. Masbuk anatakiwa aachane nayo. Nyingine, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, mpaka mwisho, ambayo ni ndefu zaidi kuliko ile Allahu akbaru kabira. Masbuk anatakiwa aachane nayo, na kuna sura nyingine pia aachane nayo. Ikiwa atafunga sala alafu akaingia katika kuleta yale ya sunna, ni pamoja na taawudh, pamoja na at-taawudh ambayo ni ile a'udhu billahi minash shaitani rajim, na anatakiwa aachane nayo. Akileta vitu vile, imamu akienda rukuu, yeye sharia itamtaka afidie muda au kitambo alichokipoteza kwa kusoma vile vitu vya sunna. Kwa maana mfano, lau asingelisoma vitu vile vya sunna alipohirimia tu akaingia kwenye Fatiha, angekuwa kafika wapi? Wakati huyu imamu sasa anafanya nini? Ana rukuu.
Basi pale ambapo anajua angekuwa amefika, anatakiwa afike. Sipameleka kufidia muda aliyopoteza katika kuleta yale mambo ya sunna, afike pale. Sasa ikiwa atamuwahi baada ya kufidia, atamuwahi imamu katika rukuu na kutulizana naye kwa kiasi cha lao kusema subhanallah, rakaa atakuwa kaipata, lakini akachelewa, ile rakaa kwake atakuwa ameikosa. Lakini pia jingine, makosa hufanywa na baadhi yetu kwamba imamu keshaenda rukuu, basi tena yeye anasimama anasubiri imamu arukuu, arudi kwenye itidali, aende sijida, akae kikao baina ya sijida mbili, aende sijida nyingine, kisha je, atarudi juu kwenye rakaa nyingine au atakaa kikao cha tashahudi? Ndipo na yeye sasa anahirimia kuungana naye pale alipo. Ile ni makosa. Makosa yenyewe ni kupoteza fadhila, na pia inakuwa kama inadalisha kwamba yule muhusika sala haja ifahamu vizuri. Sipameleka eh? Yale ambayo angemuwahi ingekuwa tu imekaa kwamba rakaa hii kwangu mimi katika hesabu haipo, lakini zile fadhila na yeye angefanya nini? Angezipata. Na bila shaka kila mtu analilia kupata nini? Fadhila. Lakini jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikemea ni kwa yule masbuk. Kwa mfano, kuna kipaza sauti, kwa hiyo anakuja anasikia swala inafanya nini, inaendelea, na kupitia kipaza sauti anapata dalili kwamba imamu yupo hatua gani. Sasa pale anasikia imamu kisomo hiki anachosoma sasa hivi atakwenda kurukuu, anatoka mbio mtu kukimbilia wapi? Kwenye safu, afunge sala ili amwahi imamu katika rukuu, na yeye ile rakaa awe ameipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikemea jambo lile. Ilikuwa yeye mwenyewe kama kawaida anasalisha, akasikia zile harakati za wale wanaokimbilia. Sawa, alipotoa salamu akaambia, mkija kwenye swala, mnapotoka huko mnakuja kujiunga na sala, kaambia alaikum bisakinati wal waqar, ni juu yenu kuja kwa sakina, ni utulivu, wal waqar, na heshima, yani mje kwenye sala kwa utulivu na heshima. Sawa. Akasema ma adraktum, kile ambacho mtakuwa mmekiwahi basi ndo mmekiwahi, swalini na imamu. Wama fatakum, na kile ambacho kitakuwa kimewaponyoka, imamu akishatoa salamu, faatimu, kitimizeni. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kukimbilia, sipameleka eh? Na hapa tunazungumzia mtu kuwahi nini? Rakaa, anapigania kuiwahi rakaa. Lakini pia ukiacha rakaa, kuna suala la kuwahi jamaa. Sawa, jamaa katika sala isiyokuwa ya Ijumaa, katika sala isiyokuwa ya Ijumaa, yule maamuma anahesabika ameipata jamaa muda wa kuwa atakuwa amefunga sala na imamu hajatoa salamu, basi na yeye moja kwa moja sharia inamhukumu kwamba jamaa amepata. Kwa hivyo anakuja kwa utuvu, anakuja kwa heshima, kila alichokikuta mkuta imamu kwenye tahia, tashahudi ya mwisho, kikao kile, basi akifunga sala amekamilisha kufunga, imamu hajatoa salamu. Hata kama baadaye kumaliza kufunga swala tu imamu akatoa salamu, basi yeye jamaa ameipata. Na ikiwa ni hivyo, anamaliza kufunga, imamu katoa salamu, jamaa akapata, wala sio tena ashuke kule chini. Sipeleka.
Kesha pata pale pale wima, anahesabu yeye ndio yupo kwenye nini sasa, rakaa yake ya kwanza. Sio ashuke kule chini, utakuwa hakuna faida, kwa sababu imamu kishatoa salamu. Imamu akishafika kwenye mim ya alaikum katika ile salamu ya kwanza, ndio swala kwake imeshaisha. Assalamu alaikum, ile alaikum mimu ile pale ndio mwisho wa sala. Anachokiongeza wa rahmatullah ni sunna, lakini kiko nje ya sala. Salamu ya pili anaitoa kushotoni ni sunna, iko nje ya sala. Nadhani tuko pamoja eh? Aya. Kwa hivyo lisabqin, kwa kutanguliwa, kwamba ametanguliwa katika sala, basi yeye kwake nguzo hii ya nne itakuwa ima imeanguka yote nzima nzima au sehemu. Sehemu ni nini? Kwamba alimkuta katika kisimamo bado, akaanza akaingia kusoma Fatiha, kabla hajaikamilisha imamu amerukuu, na yeye atakatia pale pale, muda wa kuwa hakuleta yale ya sunna. Akasema wa ghairihi, tuliyemzungumzia hapa lisabqin ni yule mtanguliwa wa hakika, sawa. Wa ghairihi, kuna mtanguliwa wa kihukmu, mtanguliwa wa kihukmu katika mazingira fulani fulani. Maamuma anaweza kutanguliwa na nani? Na imamu wake, lakini sio utanguliwaji wa huyu tuliomzungumzia mwanzo. Kihukumu ni nini? Kwamba ima kuna mbanano. Hapa nakumbuka sala ya dhuhuri iliyosaliwa siku ya mazishi ya marhumu Sheikh Abdallah Salim Mkangambe kule wapi? Mapumbani 88. Ile eneo lilikuwa ni dogo, msongamano mkubwa sana, sipameleka. Kwa hivyo ilifikia mahala mtu mwingine kwenda rukuu ni shughuli, yani watu walivyo banana. Mtu kafikia mahali kwenda sijida, sijaeleweka, hawezi. Sasa huyu yuko na sala na imamu, lakini anajikuta anatanguliwa sasa na nani? Na imamu. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yaliyoko, sawa. Kwa maana hajafika kwenye sijida, watu wako kwenye sijida, lakini yeye kupenya inashindikana, mpaka wale wachomoke ndio na yeye aende, sijui imeeleweka. Sasa ikiwa anawahi kutoka kule, anamwahi nani? Imamu kabla ajenda rukuu, ile rakaa anakuwa yuko pamoja naye, sijui imeeleweka eh? Kwa hivyo wa ghairihi, na yule ambaye sabko yake ni ya kihukumu, sio ya kihakika. Akasema baada ya kuyataja hayo, akasema wal basmalatu, na kitu kinachoitwa albasmala, wakati mwingine huitwa atasmia, sawa. Anasema hii basmala, basmala ni jina la ile bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim, jina lake ni albasmala, jina lake jingine atasmia, sawa. Sana kule nyuma tulitaja baadhi ya vitu katika adhkari na nini, kwamba mbali ya kile unavyokisema, lakini pia kina jina lake, sawa. La ilaha illa Allah, jina lake nini? Tahlil. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, jina lake tasbih, sawa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, jina lake alhauqala. Sipameleka basi ambia yule bwana hakuleta hauqala. Hauqala ni nini? Maana yake hakusema nini? La haula wala quwwata illa billah. Sasa katika kanuni za maandishi wakati mwingine huja hivyo, sijimeleka. Kama kule nyuma tulitaja khutba ya Idi katika nini, hutuba ya kwanza ataleta nini? Takbira ngapi? 7. Sawa, ataleta 7 9 kwenye hutuba ni 9, ataleta takbira 9. Sawa. Sasa kiuandishi za kuandika nini? Allahu akbar tisan, kwa maana anakusudia Allahu akbar iletwe mara 9. Sasa akakosea mtu kanuni akasema Allahu akbar tis'an. Sawa, pameleka, ina maana kwamba hakufahamu. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vipo. Sasa anasema wal basmalatu, na ile bismillahir rahmanir rahim, watashdidatu, na zile shadda ndani ya bismillahir rahman, ndani ya suratul Fatiha. Yani hapa anakusudia bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha, na tashdidat ziko 14 14. Watashdidatu, na zile shadda, ile mikazo. Anasema vitu hivi minha, ni katika hiyo suratul Fatiha. Yani mtu akisoma Fatiha anatakiwa alete bismillahir rahmanir rahim, na vile vile alete ile Fatiha kwa zile shadda zake 14. Minha ni katika hiyo suratul Fatiha. Sasa hapa huja wakati mwingine maneno ndio anasema, mbona sasa wengine wanaanza alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahi hawasomi, si pameleka eh? Ukienda huko kwa wanachuoni maelezo yao ni kwamba katika mapokezi yako, mapokezi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya nyakati akisoma bismillahir rahmanir rahim iliyoko katika suratul Fatiha kwa sauti, akijihirisha, yajeharu biha, akiitolea sauti. Na taratan, wakati mwingine yusirruha, akiileta kwa siri. Sawa. Sasa cha kufahamu masala yapo katika kuileta kwa sauti na kuileta kwa siri. Masala hayapo katika kuileta na kuto kuileta, kwa sababu imepatikana watu kudhani kwamba unaweza usiilete. Sawa? Hapana, neno ni hili, albasmalatu minha, bismillahir rahmanir rahim ni katika suratul Fatiha. Na vitabu vingine watakwambia walbasmalatu ayatu minha, na bismillahir rahmanir rahim ni aya katika hiyo suratul Fatiha. Nadhani pameeleweka. Sasa katika vitabu, mrengo wa kitabu tunachokishika hiki, yani ukisoma katika vinavyokifafanua wanakwambia pale ambapo Fatiha itajihirishwa, simeleka, itasomwa kwa sauti, basi wanasema na bismillahi nayo pia isomwe kwa sauti. Na pale ambapo bismillahi itasomwa bila kutoa sauti, ndipo na hiyo bismillahi nayo itasomwa pasina kutoa sauti. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo sasa neno basmalatu ayatun minha, bismillahi ni aya katika suratul Fatiha, ndilo la kushika. Kutolea sauti na kutokutolea sauti ni kitu kingine. Maana ni nini? Kwamba hata yule anayeamua kuto kuitolea sauti, basi swala iwe ni kuto itolea sauti, sio kuiacha. Nadhani pameeleweka. Na kama unamfuata akiiacha, hafai kuwa imamu wako. Sawa? Ukiwa na yakini kwamba kaiacha, basi huyo tena hafai kukuongoza. Sawa? Utapataje yakini naye anasoma kimya kimya, anasoma kisirisiri? Unaweza kupata yakini katika baadhi ya sura za ule namna yake anayoiendesha ile sala. Yeye katoka wapi? Kwenye nini? Kwenye sijida, anarudi juu kwenye rakaa ya pili, si ndio? Anarudi na nini? Sunna ni kurudi na takbira, Allahu akbar, kafika hapa juu. Sasa nili nimdhanie kwamba ameileta, nione kwanza kapitisha kimya, Sipa ameeleweka uzuri kwamba alipokuja hapa juu pakapita kitambo, sawa, kisha ndo akaanza alhamdulillahi kwenda mbele. Lakini Allahu akbar, alhamdulillahi rabbi, kaileta muda gani? Maana yake kaiacha. Akiacha inakuwa ni shida nyingine. Katika jumla ya vitu ambavyo vinaleta shida ni hii, na kule kwenye mwezi masuala ya kuhitilafiana miandamo ya mwezi, kwamba hakuna mwanachuoni anasema hakuna ikhtilafu ya kuandama kwa miezi, hakuna. Wanachuoni wanapishana katika je, kule kuhitilafiana tufanyie kazi au tusifanyie kazi? Nadhani pameleka. Kwa hiyo hakuna suala la kwamba bismillah kwenye suratul Fatiha haipo. Suala ni kuitolea sauti na kutoitolea sauti. Lakini maneno tunayoyapita wal basmalatu, na basmala ya maana yake ni bismillahir rahmanir rahim, watashdidatu, na mikazo na shada zilizomo ndani ya suratul Fatiha. Anasema vyote hivyo minha, ni katika suratul Fatiha, ni sehemu katika suratul Fatiha. Nadhani pameeleweka. Baadhi ya wale wanaosema ukitaka utaileta, ukitaka uileti, hoja yenu nini? Wakachukua baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala alisoma alhamdu. Jimeleka, alisoma alhamdu. Wakasema kwamba si unaona bana kwamba alianza na neno alhamdu. Hapana, wanachuoni wanasema makusudio pale ni jina miongoni mwa majina ya suratul Fatiha. Ina majina zaidi ya moja. Moja ya majina yake ni alhamdulillahi. Moja ya majina yake ni alhamdu. Ukiacha nini suratul Fatiha, ukiacha nini sab'atul mathani au sab'atun minal mathani na mengineyo. Si pameleka, yani haisimami ile kuwa ni hoja. Naam. Na kama tunavyosema mara nyingi au kukumbushana, fiqhi sawa ni kuipata kwa wanachuoni ambao waliamua kuiandikia. Si pameleka uzuri. Nini maana yangu? Kuna lile neno kwamba sisi hatusomi vitabu hivi vingine, tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume. Sisi ni Qur'ani na hadithi tu. Sibameleka. Hii Qur'ani na hadithi ni wewe kama wewe au kupitia kwa wanachuoni? Ikiwa ni wewe kama wewe, basi ina masharti. Sijimeleka. Kuna masharti, yani sio ile Qur'ani tunavyoiona na zile hadithi unavyoziona kwamba Kiarabu si ninajua, haitoshi. Lazima uwe na elimu nyinginezo zinazosaidia kuifahamu ile Qur'ani na zinazosaidia kufahamu zile hadithi. Nadhani nyuma tuliwahi kupiga mfano hapo kwamba maisha yetu tu ya kidunia, mtu unataka kusomea nini? Mimi nataka kuwa injinia. Sijui naeleka. Unataka kuwa injinia, Kiingereza peke yake kitatosha wewe kuwa injinia? Haiwezekani. Ama somo bwana ya uinjinia nasoma kwa lugha ya Kiingereza, basi hiyo Kiingereza ni lugha ya kusomea hiyo uinjinia, sawa? Na sio dunia nzima. Sasa sio dunia nzima, ni kwa hao ambao Kiingereza wamekipa kipaumbele. Wengine Kiingereza habari nacho hawana. Kuna bwana mmoja atuambia, unaenda China kusoma, ukifika cha kwanza ingia darasa la lugha ya Kichina, usome Kichina, ukishajua ndio ukasomea ile fani, kwa sababu wanasomesha kwa lugha ya Kichina. Ujerumani, watu walienda Ujerumani hapa, walikuwepo railway tu. Sema tulipofika pale kwanza tulipiga miezi 6 kusoma Kijerumani, ukijue Kijerumani. Ukifika pale Mjerumani tena, kwa sababu watu wa dunia wana siasa zao, sawa, wanakiita kile Kiingereza ni biashara.
Na Mwingereza amefanya biashara kubwa kupitia lugha yake. Sasa nakwambia wale wakifika pale ukitaja Kiingereza wanakwambia nini? Sikuelewi. Anakijua lakini kukiponda kwamba hapa Kijerumani. Sawa? Tena Kiingereza si unasemaje? Kijerumani, zungumza Kijerumani. Kwamba na wao wanapambana kupandisha lugha yao duniani. Sasa anakwambia kwanza hapa usome Kijerumani ukijue, alafu ndo uingie kwenye kozi yako. Sipameleka. Kuonyesha nini? Lugha ni chombo kama inavyoitwa katika masomo, ndio cha kubebea nini hiyo elimu, kama ni ya uinjinia, kama ni ya udaktari, kama ni ya nini. Huwezi kwenda nimekuja kusomea uinjinia, leo una somo gani? Kiingereza nakijua vizuri. Hamna hiyo. Dokta tunaye hapo. Wewe sasa nataka kusomea udaktari, Kiingereza mashallah akinisumbui. Hakuna. Yako masomo mengine lazima uwe nayo, sio umeyapitia tu ufaulu. Dokta nini na nini, udaktari. Udaktari, mtu asomee udaktari mbali ya Kiingereza kwa nchi kama yetu ajue na nini na nini, fani nyingine, biolojia, masomo aha, na physics. Kiswahili chetu nini? Nasema biolojia, kemia na fizikia, si ndio hivyo Kiswahili? Uwe umefanya vizuri katika masomo hayo, sio kwamba umepitia tu, umefanya vizuri kwa alama zinazokubalika, naambia sasa usome nini? Udaktari. Sasa yale vile ni vitu vidogo sana kulinganisha na Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ni vitu vikubwa zaidi, kwamba hawezi kujua mtu kwa kuwa anajua Kiarabu tu, kwamba atajua Qur'ani, anajua Kiarabu tu, ataijua Sunna. Hakuna kitu hicho. Wenyewe wanakwambia unahitajika kujua masomo na fani takribani 10 na kitu mpaka uweze kusema naweza kuichukua Qur'ani nikaielewa. Vinginevyo fuata wanachuoni wanasema nini basi. Sipameleka. Tukiwataja wanachuoni ndio walotengeneza hivi vitabu sasa. Sipameleka. Kwa maana nini sasa? Tukipita humu mfano hiki kuna kingine, kuna kingine, madhehebu ya Kishafi wanavyo, madhehebu ya Hanbalia wanavyo, Hanafia wanavyo, Malikia wanavyo. Ndio wale wanachuoni manake wameileta ile Qur'ani sawa na Sunna kwa mfumo ambao sasa yule asiyekuwa na zile fani ataelewa. Sipameleka. Kwa hiyo tuna nini mnasema mukaddima? Basi unapita ndani ya mukaddima, manake unapita katika tafsiri ya Qur'ani na Sunna kupitia kwenye mukaddima katika masala ya furu'ul fiqh. Yaani viko vitu vinatuzoa. Sipameleka uzuri. Na jambo jingine ambalo sasa ndio baya zaidi. Imeleka uzuri. Ile dini yetu imebebwa na lugha ya Kiarabu. Pameleka lugha ya Kiarabu. Lakini nchi ilitawaliwa na Mwingereza. Si ndivyo? Mtawala wa mwisho ni nani? Ni Mwingereza. Kwa hiyo lugha ya pili katika nchi yetu ni nini? Ni Kiingereza. Baada ya Kiswahili, lugha ya pili ni Kiingereza. Sasa tunakuja masala ya dini yetu. Sawa? Masala ya dini yetu leo kuna masomo ya dini yanakuja kupitia lugha ya Kiingereza. Pameleka uzuri? Shaingia tu kwenye upande wa sekondari kwenda juu huko, unakuta masomo ya dini kwa lugha ya Kiingereza. Sasa yanapatikana makosa, sawa, ima kwa wasomeshaji au kwa namna wanavyosomesha. Maana inawezekana msomeshaji akawa hajafahamu vizuri au akafahamu lakini namna aliyotumia kusomeshea ikajengeka kwa mwanafunzi kwamba yule aliyemfundisha dini ambaye anajua Kiingereza kwamba yule ndo mjuzi wa dini. Sina leka uzuri. Kwa hivyo ikija sasa swala la kwamba kuna mwanachuoni ambaye ni mjuzi wa nini? Wa dini, lakini hajui Kiingereza, kwake yeye huyu sio mwanachuoni. Umeona? Ni sumu ya maadui wa Uislamu. Wameitumbukiza kwetu sisi na sisi tunaiogelea. Hivi huyu mwanachuoni aliyekaa kusoma dini, sijui imeleka, Kwa mtiririko wake, lakini hajui Kiingereza, kwako wewe si hajui dini. Yule ambaye amesoma amekuletea dini kwa Kiingereza, ukaona kwamba huyu ndo anajua dini. Dini hii haisomeshi kwa lugha ya Kiingereza, shina lake ni lugha ya Kiarabu. Jipa meleka uzuri. Sasa unamkuta mtu yule akitaka kukutajia mwanachuoni atakutajia wale wanaojua Kiingereza. Ahmed Deedat kwake mwanachuoni wa sawa sawa. Nani? Abul A'la Maudud kwake ndio mwanachuoni wa sawa sawa. Sijui leo tuna kina Dr. Zakir Naik, yule ndio mwanachuoni. Wale sio kwamba si wanachuoni, sipameleka, lakini hawakusoma dini kwa Kiingereza, ila wamefanya dawa kupitia lugha ya Kiingereza. Ahmed Deedat kafanya dawa Afrika Kusini, wale watu lugha kubwa kwao ni Kiingereza. Pameleka uzuri. Kwa hivyo dawa yake kaifanya kwa lugha ya Kiingereza, lakini haina maana Ahmed Deedat alisoma dini kwa Kiingereza. Abul A'la Maudud mwanachuoni mkubwa, dawa yake aliyowapelekea ni watu ambao lugha yao ni Kiingereza. Kwa hiyo imekwenda kwa Kiingereza. Haina maana Abul A'la Maudud alisoma dini mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza, haiko hivyo. Kwa hivyo ni kitu kipo hapo. Mtu anaweza akamdharau mwanachuoni kwa sababu hajui Kiingereza. Wapi imeambiwa dini hii mpaka mtu ajue Kiingereza? Nadhani pameleka siji. Haya ni masala ambayo tukiyakumbuka tunazinduana. Nadhani muda wa adhana. Tukiendelea bana akasema wala yasihu, na wala hakusihi ibdalu dhai anidadi, kuibadilisha harfu ya dhe juu ya harfu ya dhad. Sawa? Ile Suratul Fatiha, ndani ya ile Suratul Fatiha kuna harfu inaitwa dhad. Sawa? Harfu ya dhad hutokea wasomaji wengine wakaichanganya na dhe. Ni harfu mbili tofauti zenye matokeo tofauti. Sasa bwana anasema wala yasihu, na wala hakusihi, maana haiwi sahihi ibdalu dhai, kuibadilisha dhe, harfu ya dhe, anidadi, kukaa juu ya nini? Ya dhad, kwamba kule mbele kuna nini? Ghairil maghdubi, sawa, iliyopo pale ni dhad, maghdubi. Sasa ghairil maghdubi, dhu ni dhe, si meleka. Sasa hakutaswihi mtu kuisoma ile dhad kwa harfu ya nini? Ya dhe. Hilo jambo litakuwa haliswihi. Ni maneno yanayofungamana na nini? Na Suratul Fatiha, na inapozungumziwa kwamba ni nguzo ya nne ndani ya sala. Wayushtaratu, na kuna shartiwa, adamu lahni, kukosekana kosa, almukhilli bilmaana, lenye kunyonga maana. Moja ya masharti ya Suratul Fatiha tukizungumzia kama nguzo ya nne ndani ya sala, basi ni sharti kusiwepo ndani yake kosa lenye kuua maana. Yani yale maneno ya ndani ya Suratul Fatiha yana maana zilizokusudiwa, lisijekosa likafanya ile maana iliyokusudiwa ikawa imekufa. Sawa, itakuwa usomaji huo hausihi. Sawa. Wala yasihu, na wala hakusihi ibdalu dhai, kuibadilisha harfu ya dhe anidadi ikakaa mahala pa harfu ya dhad. Wayushtaratu, na kuna shartiwa adamu lahni, kukosekana kosa ndani ya Fatiha, almukhilli bilmaana, lenye kuua maana. Sawa. Asema mfano mtu akaingiza Suratul Fatiha anasema iyyaka na'budu, neno linasema na'budu, sawa.
Ile iyyaka na'budu maana wewe tu tuna kuabudu. Mtu akasema iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, ile maana iliyokusudiwa pale haipatikani tena. Sawa, na'budu badala ya na'budu. Nadhani pameeleweka. Kwa hiyo kosa la namna hiyo lisiwepo, sawa. Lakini pia katika ile Suratul Fatiha kule mwisho kuna neno an'amta, sawa. An'amta, neno lile an'amta, mtu akilisoma an'amtu au an'amti, anakuwa ile maana ameibadilisha, kwa sababu ile an'amta ni neno anasemezwa mwenye sifa ya ukamilifu, sawa. An'amta anasemezwa mwenye sifa ya ukamilifu ambaye kwa pale ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, sawa. Mwenyezi Mungu ameipanga sifa ya tadhkir kuwa ndio sifa ya ukamilifu. Ukisema an'amti, umeiondoa, umeipeleka kwenye sifa ya ta'nith, kwenye sifa pungufu, ambayo an'amti ni msemezo anaosemezwa mwanamke. Si pameeleka uzuri? Inakuwa ni kosa baya. Nadhani pameeleweka. Na akilifanya mtu kwa makusudi, swala imebatilika. Akilifanya kwa bahati mbaya, lile neno anatakiwa alirudie, alilete kwa namna itakikanavyo. Akaendelea akasema walmuwalatu, na vile vile sharti jingine ni kuleta kitu kinaitwa almuwalatu. Almuwalatu ni kufululiza, ni kufululiza kwamba baada ya bismillahir rahmanir rahim ataingia kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo atakwenda aya inayofuata mpaka mwisho, muwalat. Sawa. Lakini akasema wayanqati'u alfatiha, na yanqati, wayanqati'u alfatihatu imekuja kwa te watanqati'u, si ndio? Watanqati'u alfatihatu, na itakatika suratul Fatiha bisukuti tawili, kwa kinyamazo kirefu. Ndani ya ile ile suratul Fatiha akaleta kinyamazo kirefu, intaamadahu, ikiwa amekusudia. Kinyamazo kirefu amekikusudia, kiasi wewe uliyeko nyuma yake unashindwa kujua huyu kakwama, aya mbele haioni au imekuwaje, kumbe kanyamaza tu. Sawa, kinyamazo kirefu, suratul Fatiha inakatika. Sasa kuna neno itakatika suratul Fatiha, sawa, na kuna neno itakatika swala, ni vitu viwili tofauti. Akisema itakatika suratul Fatiha, maana yake ikishamkatikia aianze upya, ndio maana yake. Swala ni ile ile, arudi suratul Fatiha aianze upya. Nadhani pameleka. Unakuja neno pengine kwamba kitabatilika kisomo chake. Kikibatilika kisomo, maana yake muhusika akianze upya kile kisomo. Maana swala ipo, lakini kisomo akianze upya. Lakini ukiambiwa itabatilika swala yake, maana yake ile swala tena haipo, ahirimie upya. Akasema bisukuti tawili intaamadahu, kwa kinyamazo kirefu ikiwa amekikusudia, au kana yasiran, au kile kinyamazo kikawa ni kidogo, sio kirefu, kifupi tu kidogo, lakini wakasada bihi, na akawa amekusudia kwacho qata'al qiraati, kukata kile kisomo cha Fatiha. Akanyamaza kinyamazo kidogo, lakini kumbe kinyamazo kile alikusudia kuikata ile suratul Fatiha. Basi kwa sababu alikusudia kuikata, ndio ishakatika. Kilichokatika ni nini? Ni sura. Kwa hiyo arudi tena aianze upya mwanzoni. Akaendelea akasema wabidhikri, Na vile vile Fatiha itakatika kwa kuleta dhikri katikati yake, wa bidhikri, na kwa kuleta dhikri katikati yake. Tunajua kuna vitu vinaitwa adhkar. Adhkari ziko aina chungu mzima, sawa? Sasa ziko adhkari ndani ya sala zinaambiwa ni ajnabi ndani ya sala, kwamba hii ni dhikri kando, haitakiwi kuletwa ndani ya sala. Na ziko dhikri ndani ya sala zinatakikana, si pameleka eh? Kwa hivyo anasema wabidhikri, na kwa dhikri. Dhikri gani? Ni dhikri ambayo katika sala inahesabika kwamba ni dhikri ya kando, ni dhikri ya kando. Lakini mbele akasema illa, isipokuwa idha, neno la mbele, idha kana nasiyan, isipokuwa itakapokuwa yule mwenye kusali ameleta ndani ya wakati anasoma Fatiha akaleta dhikri isiyo ambayo ni ya kando, lakini hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Pameleka, itakuwa ile Fatiha yake haijakatika, si pameleka eh? Ataendelea nayo. Akasema wa ila, na isipokuwa idha sunna fi salati, itakapokuwa ile dhikri aliyoileta imesuniwa kuweza kuletwa ndani ya sala. Ziko dhikri zimesuniwa ziletwe ndani ya sala. Kwa hivyo yeye ikiwa anasoma Fatiha yuko ndani ya Fatiha, alafu hii Fatiha hajaimaliza akaleta nini? Dhikri ambayo imesuniwa ndani ya sala. Dhikri ile inakuwa sio ajnabi, kwa maana hiyo haikati ile Suratul Fatiha. Na yeye akataja kwa mfano akasema katamini, kama kuitikia amin. Katamin, kama kuitikia amin. Amin ni dhikri ambayo imesuniwa ndani ya sala kuletwa. Sasa anailetaje? Kwa sababu unaweza ukapita mpito ukaambiwa wakati nani imamu anasoma Fatiha maamuma awe kimya. Unaweza ukapita mpito huo, sawa? Ni mpito upo vitabuni kwamba yeye awe kimya, anasikiliza kisomo cha nani? Cha imamu wake. Kisha ikija kwenye amin, taitikia amin. Baada ya amin ndipo maamuma ataingia katika kusoma Suratul Fatiha. Huo ni mpito, sawa? Lakini maamuma pia anaweza asisikilize kisomo cha imamu, ikawa imamu anasoma Fatiha na yeye huku nyuma naye ameanza Fatiha yake, sijui imeeleka. Sasa imamu keshafika kwenye sehemu ya kuleta amin, yeye Fatiha yake bado haijaisha, anaungana na nani? Na imamu kuitikia amin. Kisha akishaitikia amin ndio amalizie nini? Fatiha yake. Kwa kuwa amin ni dhikri ambayo imesuniwa kuleta ndani ya sala, haikati ile Fatiha yake. Nadhani pameeleweka eh? Akasema wataawudh, na kujilinda. Wataawudh, na kujilinda. Kule nyuma tumepita neno ataawudh, tukasema ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapa ataawudh ya hapa ni kujilinda kutokana na kisomo kinachoendelea. Sipameleka uzuri. Pengine imamu ameshaingia kwenye kusoma sura nyingine, maamuma ndo anasoma nini? Fatiha. Maana sunna imamu ni kusubiri, sawa, baada ile amin. Sunna imamu ni kuacha muda fulani ili nani maamuma waweze kusoma Fatiha yao, lakini pengine imamu akawa hakuacha ule muda, sijui imeeleweka eh? Kwa hivyo ameingia kwenye sura nyingine na maamuma naye anasoma nini? Suratul Fatiha yake, yuko ndani ya Fatiha yake hajaimaliza maamuma, imamu kapita kwenye aya ambayo aya ile ikisomwa ni sunna mwenye kuisikia kujilinda. Kwa mfano aya inazungumzia moto, akipita mahala pa neno la adhabu, sawa, ni sunna yule mwenye kuswali kuleta istiadha ya ile adhabu iliyotajwa, sawa. Kapita neno yadkhuluna fi jahannam, Kuingia katika jahannam ni adhabu, sawa. Sasa huyu ni sunna kusema a'udhu billahi minadukhuli ila jahannam. Kulisema hili ni sunna. Sasa alikuwa kwenye Fatiha hajamaliza, imamu kapita kwenye aya ya adhabu, sawa, yeye analeta ile taawudh. Ile taawudh yake haitoikata ile Fatiha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu taawudh aloifanya imesuniwa kuletwa ndani ya sala. Nadhani pameeleweka. Akasema wasuali rahma, na vile vile kuomba rahma ndani ya aya za Qur'ani. Ikisomwa aya ambayo inataja rahma ni sunna kwa msomaji na anayeisikia, sawa, kuomba ile rahma. Bali kwa tulio ndani ya sala, kisomo kiwe ni cha imamu, kisomo kiwe cha imamu, isije kuwa yuko ndani ya sala alafu kuna mtu kule anasoma Qur'ani kwa sauti, yuko nje ya sala, akaleta kule aya ya rahma, yeye ndani ya sala hivyo sivyo, ni kwa imamu. Au suali arrahma, au kuomba rahma. Lakini akasema wasajidati tilawatin, na sijida ya nini? Ya kisomo. Ziko aya ndani ya Qur'ani zikisomwa ni sunna kuleta sijida ya kisomo. Imamu amesoma aya yenye sunna ya kuleta sijida ya kisomo, maamuma yuko kwenye Fatiha wala hajamaliza, imamu kaileta na kenda wapi? Kwenye sijida ile ya kisomo. Maamuma naye atamfuata nani? Imamu kwenye sijida ile ya kisomo. Akirudi hapa juu, kile kitendo cha kwenda kwenye ile sijida kinakuwa hakijakata ile Fatiha yake. Nadhani pameeleka, eh? Akasema, na ambayo ndio maneno ya mwisho, liqiraati imamihi, ile sijida ya kisomo kwa kisomo cha nani? Cha imamu wake. Ameeleka nadhani, asije akaileta kwa kisomo cha mtu si imamu wake, sala yake itaharibika. Akafunga maneno katika nguzo hiyo akasema waraddi alaihi, na kumrudishia yule imamu. Raddi inayokusudiwa hapa ni kitu kinaitwa fathu. Fathu ni kumfungua imamu. Sura au aya alizozisoma imamu, kafika mahala kakwama, imempotea aya mbele yake, sawa. Sasa maamuma anamsomea ile aya ya mbele yake, kwa maana ya kumfanyaje, inaitwa kumfanyia alfathu, yani kumfungua ili aendelee. Kitendo kile, sawa, cha yeye kukata Fatiha yake alafu akamfungua nani? Imamu wake, hakikati ile Fatiha yake ambayo alikuwa anaendelea kuisoma. Nadhani tuko pamoja. Hiyo ni nukta ambayo kwa leo tutakuwa tumekomea kwa munasaba wa muda wetu. Allahu wa rasuluhu a'lam.